Yes sir, kama kawa kama kawize, wananijua, wananifahamu kwa jina la Rascol Medy, bingwa viporo Tanzania nzima, CEO wa michezo ya kujimwaga. Mada yangu ya leo ni kwenda mtaani. Leo ni tarehe 5 mwezi wa 6 hii hapa 2022, katika wilaya ya Korogwe Mwenge umeingia. Basi mimi naenda tu kuwauliza faida za Mwenge wa Uhuru. Basi watanijuza na watakupa faida wewe mtazamaji wa Rascol TV, kama uweze kujutia kujua faida za Mwenge wa Uhuru. Usisahau kusubscribe, kugusa alama ya kengele ili uweze kupata notification whenever I post my new videos. Katika Instagram page natumia Rascol Medy, pale Facebook natumia Rascol Medy, even TikTok natumia Rascol Medy, isipokuwa YouTube natumia Rascol TV. Mwanzo mwisho, usisogeze video yako mbele, kuwa makini babu. Bwana, nipo na Faza hapa. Faza atanijuza faida za Mwenge wa Uhuru. Faza, habari yako?
Salama kabisa.
Au wanakufahamu kwa jina gani hapa mtaani?
Mimi nafahamu kwa jina Kishiwa Mdaki Hussein Milambo Kabila Mnyamwezi upande Msukuma.
Unatokea wapi mzee wangu?
Mimi mkazi wa Korogwe Manundu Kati.
Bwana, hapo ni Korogwe Manundu Kati. Mzee wangu, swali langu nitaenda kukuuliza kama ifuatavyo. Naomba faida mbili za Mwenge wa Uhuru.
Ndio.
Faida ya kwanza.
Inatupa amani.
Kivipi sasa inakupa amani? Mwenge uko pale unakupaje wewe amani?
Kuja hapa ina maana hata kama rafiki yako mbali ulimpoteza, Mwenge unapokuja unakutana naye hata hapa hapa kwenye Mwenge.
Asante sana. Faida ya pili.
Faida ya pili ina maana kunakuwa na amani. Kwa unajisikia raha kuona Mwenge wa Uhuru umefika katika mji wetu wa Korogwe Manundu Kati.
Mzee, unaweza ukampa mtu bonus anayekutazama hivi sasa na kukusikiliza.
Ndio.
Faida ya tatu, ama utaishia hizo mbili? Naomba faida ya tatu kama bonus.
Faida ya tatu naweza nikasema Mwenge, tunaweza kusema kwamba Mwenge jinsi alivyowasha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitupa upeo wa kutupa maelekezo wa kupokea Mwenge wetu ili tupate kuishi nao, na sisi tunaendelea kuishi nao na tutaendelea kuishi nao na hatutaukataa hata siku moja.
Ndio. Kwa hapo unasemaje sasa? Hiyo point tunaiwekaje hiyo? Faida hapo ni nini sasa?
Hapa faida nataka si Mwenge kukaa nao milele daima mpaka kufa.
Ni kukaa nao au? Ndio. Kwa asiyejua mwenge, mwenge ni nini?
Mwenge kitu cha uhuru sana, alafu Mwenge faida kama nilizoziongea.
Mwenge ni nini mzangu? Yaani asiyejua mwenge, mwenge ni nini?
Mwenge ni tuseme ni changamoto ya kukutana.
Mwenge, mzee unanielewa lakini mwenge ni nini?
Makutano. Mwenge. Mwenge sio uhuru.
Kwa hiyo mwenge ni uhuru. Basi ngoja mimi nimsaidie mzee wangu. Mimi ninavyojua mwenge ni ule mdude, ule mtochi ule ambao unatiwa ndio mwenge ule mzee.
Hapana. Sio mtochi.
Wanaitaga freedom torch kwa Kiingereza, kwa maana hiyo ni ile tochi ile.
Ndio Kiingereza. Hapana, mimi nasema mwenge, mwenge kama mwenge ule pale una shaba hivi nini kila kitu.
Na ndio maana yake sasa hapo ndio maana kuuliza mwenge ni nini?
Sasa tochi ile sasa tunamulika hivi.
Freedom torch mzee. Mambo ya Mwingereza hayo.
Sasa
Unaelewaje mtu akisema freedom torch?
Freedom torch. Freedom torch ni maana nitae nyumbani.
Mzee, unaelewaje mtu akisema freedom torch? Freedom ya nyumbani.
Freedom torch.
Kwanza maana freedom maana yake.
Ile freedom mimi si hususani sija skuli.
Ndio sawa.
Wala sijasoma tuseme.
Kwa utaalamu wako sasa, uzoefu.
Nikisema skuli kiuzoefu naweza kusema kwamba freedom ina maana ni nyumbani tuseme.
Freedom ni nyumbani.
Si ndio?
Alafu torch.
Torch unaona, torch kama torch ina maana kitu kinachomulika.
Kwa hiyo nyumbani kuna mulika.
Nyumbani kuna mulika, ndio freedom torch.
Ndio maana freedom torch. Nakubali mzee wangu, hii hapa tena. Bwana, yuko na mimi mwanzo mwisho Rascol Medy. Ngoja mimi nizidi kusonga mbele na nitakujuza. Mzee anapiga michezo ya ganja. Yoya wewe tuondoke. Habari yako mzee wangu?
Safi. Kwako.
Namshukuru Mungu. Wanakufahamu kwa jina gani?
Mimi naitwa Herman Timilai Walelo.
Unaishi wapi mzee wangu?
Naishi Manundu.
Huyu ni mzee wa Manundu, Korogwe. Naomba unijuze faida mbili za Mwenge wa Uhuru.
Ndio. Faida mbili za Mwenge wa Uhuru ni kumulika mabepari wanaohujumu nchi. Faida ya pili,
Kivipi kwanza ya kumulika mabepari wanaohujumu nchi? Na mulika vipi?
wanawamulika kwamba Waondolewe kwenye serikali au waondolewe katika wilaya hii, kuwekwa watu wazuri, kwa sababu mwenge unamulika, hautaki hasara, hautaki, unataka faida. Wananchi waliokuwa waaminifu kuendesha wilaya hii kwamba iwe na maendeleo.
Faida ya pili mzee wangu.
Faida ya pili ni kwamba Mwenge wa Uhuru ukienda ukiangalia watu wenyewe wajielewe kwamba faida yake ni nini, kwenda mahospitali, kuwapeleka watoto shule, au sio bwana?
Unahamasisha.
Unahamanisha
Unahamasisha. Una?
unahamanisha
Kisha. Anzia hapo mimi nakung'ang'ania mpaka tulifuatilie hilo neno ili tuendelee na pointi yetu.
meno
Meno sio tatizo, ila mimi naamini unaliweza. Mwenge unahamasisha wananchi.
Ndio kwa
Irudie sentence hiyo. Mwenge unahamasisha wananchi.
wananchi.
Mwenge.
Sasa unahamanisha wananchi.
Nakubali sana. Umri.
Ndio. Sasa ni kwamba wengine wapeleke watoto mahospitalini, wengine wapeleke watoto mashuleni, wengine wawapeleke hata vilema katika nani mahudhurio fulani, au wapate faida kwamba kilema pia anafanya kazi.
Mzee, kwa pointi zako ni nzuri kabisa, yani hazina mashaka ndani yake. Wewe mtazamaji na msikilizaji wa Rascol TV, kama umesikia basi faida hizo unaweza ukapata faida na usiudharau mwenge hata siku moja.
Ndio.
Mzee, unaweza ukanipa bonus kwa maana ya nyongeza ya faida ya tatu wa Mwenge wa Uhuru.
Ongeza ni kusema kwamba waambie wananchi wa Korogwe waliokwisha hudhuria na wasiokuwa wamehudhuria wasikilize kwamba mwenge faida yake ni nini. Maendeleo ya mwenge ni kuhamanisha nani maendeleo ya nchi. Maendeleo ya nchi na wananchi wenyewe waliobweteka nao waamke.
Sawa kabisa, kama ulivyomsikia mzee. Mzee, mtu ukisikia mtu anasema freedom torch, freedom torch anamaanisha nini?
Ndio. Hapo nipe faida.
Hapo unamsikia sasa mtu kwamba ukimsikia itakupita au utadaka kitu. Wewe unahisi amesema nini akisema freedom torch?
Nikahisi kwamba ameongea faida.
Ni faida. Kwa maana hiyo freedom torch tafsiri yake ni faida.
Ni faida. Faida.
Sasa mzee, mimi nataka nikujulishe freedom torch ni Kiingereza kwa maana ya mwenge wa uhuru.
Ndio. Ndio. Huyo.
Kwa hiyo ukisikia mtu kesho, kesho kutwa na masiku yajayo akisema freedom torch, it means anamaanisha mwenge wa uhuru.
Faida mwenge uhuru.
Mama, habari yako?
Salama za kwako?
Asalamu, unaitwa nani?
Naitwa Mama Chamu,
Mama Chamu, unakaa mtaa gani?
nakaa kwa Rashidi Mipango.
Mama, naomba nitajie faida mbili za Mwenge wa Uhuru kwa siku ya leo.
Mwenge, faida ya kwanza ni kufichua maovu kwenye miradi.
Ndio.
Faida ya pili ni kuunganisha watu, kukutanisha watu kama hivi watu walivyokutana hapa.
Mama ameenda moja kwa moja bila kutuchanganya, naamini pointi zake utazielewa, hazihitaji ufafanuzi wa aina yoyote, labda tu aweze kutupa bonus ama nyongeza. Mama, naomba nyongeza ya tatu kwa maana hukuumiza kichwa, kwa maana wewe umekwiva. Wazungu wanasema well understood genius.
Hizo zote zinatosha.
Unaelewaje mtu akisema freedom torch?
Kwamba ni uhuru binafsi.
Freedom torch.
Hiyo tochi sijui, lakini najua freedom ni uhuru.
Ndio, na sasa combination ya freedom torch wewe unaelewaje? Au sasa mama, mimi nataka nikupe faida kama ulivyotupa wewe faida za Mwenge wa Uhuru.
Hapo sielewi.
Maana ya freedom torch ni Kiingereza tu, lakini Kiswahili chake ni Mwenge wa Uhuru. Kwa maana hiyo leo hii ama kesho, kesho kutwa na masiku yajayo, ukisikia mtu anasema freedom torch, basi anamaanisha moja kwa moja Mwenge wa Uhuru.
Sawa.
Mzee, habari yako?
Safi, vipi hali?
Unaitwa nani?
Naitwa Isa bin Rashid Mtongoja.
Tazama pale mzee Mtunguja. Naomba unijuze faida za mwenge. Naomba faida mbili tu za Mwenge wa Uhuru.
Faida za Mwenge za Uhuru kwanza, faida ya kwanza kwamba kuna utulivu nchini kwetu. Halafu
Yaani hebu ngoja tazama. Mwenge wa Uhuru unaletaje utulivu nchini kwetu? Kwa asiyeelewa hii point, hebu ifafanue kidogo.
maana kwa sababu hii ni mwenge wa amani. Nchi yetu iwe na amani.
Ndio.
Wale ambao kwamba ni mafisadi wanafichuliwa kwa sababu ya mwenge. Wenye madawa ya kulevya wanafichuliwa kwa sababu ya mwenge.
Una uhakika na unachokizungumza?
Ndio hivyo, kwa sababu mwenge ni sehemu ya amani ya Tanzania.
Nakubali. Naomba point ya pili.
Pointi ya pili kidogo hapo nimesahau.
Sawa, kwa maana uliziandaa. Unaelewaje mtu akisema freedom torch?
Sijui. Sifahamu.
Hata kwa kubahatisha au kwa kukisia. Kwa mfano nyumbani mke wako anarudi anakuambia, "Hey, Freedom Torch." Wewe unaelewaje?
No.
Yaani utamhisi vipi hapo?
Kwa kweli hapo sielewi kwa sababu mimi sisoma Kiingereza.
Sawa, ndio amekwambia hivyo sasa wewe utamjibu nini? Mimi nakwambia wewe Freedom Torch.
Nitaona kama nandharau nitampiga makofi labda.
Mke wako na mbamanda.
Mbamanda kwa sababu tunaona kama mimi sijasoma Kiingereza, sijui Kiingereza. Kama vile ananidharau yani.
Anakudharau.
Kama ni jambo la maana kesi silijui.
Sasa mzee, mimi nataka nikujulishe.
Sawa.
Freedom Torch maana yake ni mwenge wa uhuru. Kwa hiyo ili neno la Kiswahili mwenge wa uhuru, kwa Kiingereza tunasema Freedom Torch.
Sawa. Freedom Tochi.
Freedom Torch, mwenge wa uhuru.
Tochi. Sawa. Mwenge wa Uhuru.
Bwana yes, ulikuwa na mimi mwanzo mwisho Rascol Medy, bingwa viporo Tanzania nzima, CEO wa michezo ya kujimwaga, always viporo vyangu huwa vichachagi. Umepata faida za mwenge wa uhuru. Kwa kawaida unaweza ukajiuliza faida za mwenge ni zipi? Kama ulivyosikia waja Mwenyezi Mungu walivyoelezea faida za mwenge wa uhuru. Ulikuwa na mimi bingwa CEO.